Kwa sababu hata inawezekana kilichowaua ni dhambi. Sasa hapa pana changamoto ya kufufua. Anyway, mimi cha kuwasaidia kwa sababu mmesema mna imani. Nataka muingie kwenye maombi. Mpo watatu? Mimi naona watatu hapa, sijui kama kuna wengine.
Sisi ndo familia.
Sisi kama unavyotuona.
Hii ndio familia. Mnatakiwa mfunge siku 20. Hakuna kula, hakuna kunywa, sio mchana, sio usiku. Baada ya hizo siku 20 nitarudi hapa na nitawafufua kwa jina la Bwana.
Subiri kwanza, subiri kwanza mchungaji. Unamaanisha siku 20 yani uko serious? Maana usipokula wala kunywa siku 20 unajua unakuwa marehemu yani. Unakufa kama walivyokufa hawa, tena unaoza kabisa.
Hata mkifa nikija nitawafufua. Kwanza inaonekana hamna imani. Kwani Yesu alifunga siku ngapi? Yesu alifunga siku 40 mchana na usiku na hakufa. Nyie mje mfunge siku 20 mfe. Inaonekana hamko serious nyie. Hebo.
Ile siku 20 nitafunga nyie.
Hii hali sasa imekuwa ngumu, inaponza tukajifunza roho ngumu.
Nisamehe sana mme wangu, najutia kwa hiki nilichokifanya. Sina namna ya kuepuka mkono wa sheria. Sitamani kwenda jela mimi, ila sina namna.
Kwani jela kuna nini? Mbona mnaogopa sana?
Jela sio sehemu nzuri ya kuishi mwanangu, kwa sababu hakuna uhuru. Jitahidi sana usifanye makosa ili usije ukapelekwa huko.
Kwa kwani ukienda jela hapo chakula,
Chakula unapewa tena bure,
maji,
maji bure,
kulala
bure kabisa, bure.
He jamani, sasa kwa nini hampapendi?
Kikubwa mtoto wangu, wewe kuwa mtoto mwema tu, usiombe wala kutamani kupelekwa huko, ni kubaya. Hey.
Utanisamehe mwanangu, na kuacha uraiani peke yako. Sijui utalelewa na nani. Mimi mama yako naenda kufungwa. Natamani kama ningeweza kurudisha siku nyuma ili niwe mama bora.
Kwa mfano, haya mambo yote akiisha, je, utabalika?
Kabisa mwanangu, na ndio maana natamani hata ningekuwa na uwezo wa kurudisha siku nyuma ili niwe mtu mwema. Sitamani kuacha, sitamani kwenda jela. Natamani hata ingekuwa ni ndoto.
Basi mama, hautakwenda jela. Mama, uendi jela, mbona muamini?
Sitaenda jela kivipi wakati nimeua? Serikali haitaniacha mwanangu.
Sijali hata hajafa.
Hawajafa kivipi wakati niliwekea sumu ya panya?
Akati nabishana wewe na baba, mimi nilikuwa nasikia yote.
Kwa nini umeniulia kakaangu?
Wewe kwani umeniulia baba yangu?
KP, nitakupiga kichwa.
We, nipige kichwa nikung'ate.
Unajua umeharibu ndoto za kakaangu ngapi wewe? Kakaangu alikuwa na demu wake mzungu. Japokuwa alikuwa ni mbibi, lakini walipanga kwamba wataoana. Na wakishaoana walikuwa wanaenda zao kuishi huko Mamtoni. Na kaka aliniambia kwamba nikifanikiwa tu kwenda kuishi Mamtoni mimi na kuchukua nao na kwenda kuishi huko. Unaona sasa umeniharibia ndoto zangu kwa sababu ya kumuoa kakaangu.
Kama shida yako kuishi Mamtoni bado ndoto zako hazijafutika. Kuna Mtoni Kijichi, Mtoni Mtongani, Mtoni kwa Azizi Ali.
Kuna mtoami.
Sitaki, namtaka kakaangu.
Na mimi namtaka baba yangu. Oya we, nitakuzingua, nitakuzibua.
Unizibue, nimekuacha,
Utauana.
Watauana.
Nimesema leo utamtoa kakaangu, la sivyo patachimbika.
Niache sasa, ongea usinishike.
Mwanaume una huruma wewe.
Nimekwambia usinishike.
Sasa kakaangu mimi amekukosea nini?
Oya wewe.
Yaani leo
Mimi.
Wacha we.
pole mume wangu na uchovu wa siku nzima.
Asante mke wangu.
Nikuandalie nini?
Kwa hiyo wao wananifanya mimi popoma.
Niandalie chai kwanza.
Aya, sawa.
Wazee zangu, niwaambie kitu. Yaani mimi nafurahi sana kwa jinsi ambavyo naishi kwa upendo na amani.
Ndiyo mtoto wetu, amani na upendo ndio nguzo ya familia.
Ndiyo mama, watoto ni maua na upendo baina ya baba na mama ni taa imulikayo maua hayo.
Ni kweli kabisa mtoto wetu. Basi nenda nje kacheze mwanangu, sawa eh?
Sawa baba. Kwa hiyo nilipofika nje akawa anachungulia.
Bado hatujamalizana nakwambia. Niambie kwa nini ulinichiti na dada wote wa kazi wa humu ndani?
Na vipi kuhusu wale walinzi tisa ulionchiti nao?
Kwa hiyo alijua kwamba mwisho wa siku nitakuwa na visasi. Nilivyoona Ntinala amekuja, nikasema lazima kitanuka.
Wow, jamani wifi, karibu.
Asante sana wifi.
Sikamati.
Marahaba.
Na kajisi baba alikuwa na wasiwasi, alikuwa kumuona mama, nikajua kinachoendelea.
Za huko dada.
Nzuri tu kaka, naona siku hizi hutaki hata kuja kutusalimia.
Kwa hiyo mimi nilijifanya niko biza na cheza game, lakini akili yangu yote ilikuwa nasoma mchezo. Kwa hiyo vitoka nje na kwenda dukani, nikakuta kikopo cha sumu ya panya. Kwa hiyo nikabadilisha, nikaweka amira.
You think say they wise?
Tumbo yanauma kwa sababu hamira ilikuwa nyingi. Ukichanganya na hiyo baking powder.
Okay, na kama kweli ni hamira, kwa nini amekufa?
Hajafa, wamezimia tu kwa sababu ya hofu. Walijua wamekula sumu, kumbe wala. Kweli, wamwageni maji muone.
Oh, alhamdulillah.
Hapa ni wapi? Au tumeshafika mbinguni tayari? Ha?
We mzee vipi, mbona nyangaya sana hivyo?
Nimekufananisha na mzee Tupatupa. Nilikuwa bado kidogo tu nikwambia nipitishe ile njalo kupitisha malaika wa mbinguni.
Mungu Baba, nakushukuru. Asante Mungu, wewe ndo mweza wa yote. Bila wewe mimi nisingeweza. Asante pia kwa muujiza.
Oya baba, au tutakuwa tumefufuliwa na haya maombi nini?
Ehe, haya maombi yametufufua kweli.
Asante Baba, asante Mungu, asante kwa neema yako, asante tena kwa kuamsha hawa. Nitatangaza wema wako na fadhili zako siku zote Mungu Baba.
Shaka la baka la baba.
Nakushukuru kwa hili.
Intamayeko. Shusha baba gaika uangamize kifo.
Nakushukuru Mungu wangu kwa kunitoa katika majanga haya.
Sasa baba unisikilize mwanao japokuwa nina mvi.
Nakushukuru pia kwa ajili ya mwanangu, umembariki akili. Endelea kumbariki siku zote katika maisha yake.
Lakini babu usimsikilize huyu alonitilia.
Dada, upo chini ya ulinzi kwa kosa la mauaji.
Mimi nimemuua nani?
Nimekwambia uko chini ya ulinzi, unabishana na askari.
Afande, subiri kwanza. Mtu mwenyewe aliyeuawa ni huyu hapa.
Sorry yo, sorry yo.
Jamani, mbona mimi siwaelewi elewi hapa? Hebu niambieni hapa tupo mbinguni au duniani? Sasa semeni nisije nikatukana bure, kumbe ni mtego. Nikajikuta napelekwa jehanamu bure.
Ulisema huyu ndo aliyeuawa?
Ndo mimi.
Weka kimya wewe.
Haya baba, ngoja nikae kimya hapa. Nisije nikajikuta najibishana, kumbe najibishana na malaika bure.
Nakuuliza tena, ulisema huyu ndo aliyeuawa?
Ndiyo afande.
Wewe una kichaa wewe?
Sijui hata imekuwaje afande.
Sasa nakubeba wewe, huwezi kusumbua afisa wa polisi hivi hivi.
Mshike huyo.
Subiri subiri kwanza afande. Huyo uliomshika ni dada yangu huyo. Dada yangu huyu ana matatizo ya akili. Alafu leo hakumeza dawa zake. Sasa nahisi kipindi anaongea hayo maneno dishi lake kidogo lilikuwa limeyumba.
You think say they wise?
Huyu hapa ni babangu mkwe ambaye kamuoa mke wangu. Hakuuawa wala nini, ila alizimia tu kwa sababu yeye huaga na matatizo ya pressure.
Alhamdulillah. Afadhali sasa naweza nikaanzisha tena vurugu.
Tulie sasa na wewe.
Usinitulize hivyo bwana. Mimi nilikuwa najua ni malaika tu kavaa sura ya binadamu, kumbe ni nyevi mpuruko.
Kumbuka kuna afande hapa.
Mzee, unataka kwenda jela?
Hapana baba yangu.
Haya, kijana endelea.
Okay. Huyu hapo nyuma yako ni mke wangu. Na huyu hapa ni mtoto wangu. Nimemaliza utambulisho.
Na hawa wawili?
Mimi siwajui na siwatambui hata wameingiaje humu ndani.
Kasongo yeye.
Afande, kwa kifupi ni wahalifu.
Kwa hiyo kumbe ni wahalifu hao?
Kasongo, mbona wewe muongo sana?
Songa libala. Oh yeye.
Baba.
Songo mbona wewe? Mbona wewe? Mobali na ngai.
Jamani, hivi nimepona kwenye kifo au naota? Maana nilikuwa namuona Israeli live live kabisa.
Jamani, mi nilikuwepo.
Jamani, na mimi nilikuwepo. Ngojeni kwanza nikatoe sadaka ya shukrani, alafu nitawarudia.
Bye baba.
Achana na mimi.
Asante mwanangu kwa kuniokoa.
Usijali mama, ila ni ahidi atafanya tena kila ukitaka kufanya, kwa sababu kidini kuua ni dhambi na sheria kuua ni makosa. Kwa hiyo usitende tena dhambi wala usifanye makosa.
Na kuahidi mwanangu, kuanzia leo nitakuwa mama bora na mke bora. Nawapenda sana.
Ndiyo mama, ukifanya ubaya siku zote mwisho yake ni aibu.
Ayẹlẹ o, ìbò sí o. Ayé dorí kodò kò yé ni mọ́. Ibo là ń lọ ènìyàn ó sùn nìyẹn. Ibi sáàpà máa gbà ó kò yé nìyàn o.